Mtoto mwenye umri wa miezi 5, Leonard Kubilu, anadaiwa kupigwa hadi kuuawa na baba yake mzazi Kubilu Mayege mwenye miaka 20, ambaye ni mchimbaji mdogo wa madini na mkazi wa mtaa Kilimahewa, mamlaka ya mji mdogo Katoro mkoani Geita. Mayege anadaiwa kufanya kitendo hicho kwa kile kinachodaiwa ni kutokana na mtoto huyo kulia wakati wa usiku. Baba huyo anadaiwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili mtoto huyo kwa kutumia mkanda, suruali na kiatu na kisha kumrusha kwenye kochi, hali iliyosababisha jeraha kichwani na kumsababishia kifo. Mzazi huyo anadaiwa kufikia hatua hiyo baada ya kukasirishwa na kitendo cha mtoto huyo kulia nyakati za usiku alipombembeleza bila kukoma, hivyo kumemshushia kipigo pamoja na mama mtoto huyo. Akisimulia tukio hilo, mama mzazi wa mtoto Riziki Leonard alisema baba huyo alifika majira saa 5 usiku akampakulia chakula na baada ya kula alikwenda kulala na kukuta mtoto analia, hivyo kuanza kumbembeleza huku akimpiga makofi. Baada ya mtoto kuendelea kulia, alianza kumpiga makofi ya nguvu kisha kumrusha kwenye kochi ambapo tuliona amelegea, lakini alimfuata pale na kuanza kumpiga kwa kiatu na mkanda akisema nitakuua, nitakuua. Nikamzuia lakini hakusikia.